Na kiriba kipya. Ili nimalize hapo afu nikufafanulie. Alafu nitaingia kwenye somo. Sababu hilo lilikuja hapo nimekaa kasema nitalisema ili nikuweke vizuri na ili ujue kile ambacho Mungu anakwenda kufanya. Sababu Mungu anazungumza nasi sana kwa habari ya jambo kubwa analolifanya sasa kwenye majira tulionayo ya kanisa. Kwa kukuweka tu na ufahamu mzuri, tunapoenda sasa hivi kanisa la Kristo. Nikisema kanisa la Kristo, sizungumzi kanisa kwa jina, nazungumza waaminio, watu wanaomwamini Kristo, waliookolewa. Tunaingia kwenye wakati wa viwango vya juu sana vya kimungu. Na hivi viwango Mungu anavyotuchukua ni divai mpya. Hamjanielewa. Viwango Mungu anavyolichukua kanisa lake ni viwango vya juu sana ambavyo ni sawasawa na divai mpya. Alipokuwa anazungumza habari ya divai mpya na divai kuukuu, alikuwa anazungumza habari ya mambo mawili: habari ya mapokeo na kile Mungu anachokifanya sasa. Kanisa la sasa tunapokwenda si kanisa la kimapokeo. Nikisema mapokeo, sio mapokeo yale tulioingia nayo kwenye imani hizi. Tutakwenda sasa na mafunuo ya nyakati za mwisho. Mungu anatuingiza kwenye kile anachotaka tuwe, kwa sababu hakutachukuliwa mtu aliye mnyonge. Hatutakwenda mbinguni kimapokeo, tutakwenda kikanuni za kimbingu. Sasa ili uingie kwenye hizo kanuni za kimbingu ni lazima uhakikishe hutembei na kimapokeo. Mapokeo, unajua mapokeo ni nini? Ndio kiriba cha zamani. Wayahudi walikuwa na tabia hii, wakizungumza habari ya divai mpya na mvinyo mpya, ambacho walimuelewa vizuri sana, kwa sababu walikuwa wakitengeneza ile divai ili ichache, walikuwa wanachukua ile nini, maji yale ya mzabibu, wanatengeneza viriba. Viriba ni kama mnafahamu yale mnahitaji Wamasai wana vile vinini, vile vi container wanavyotengeneza vile vya ngozi ambapo wanawekea maziwa, sawa eh? Sasa walikuwa wanachukua wakitaka kutengeneza lile lijagi la kubebea maji la asili, wanachukua ngozi ya mnyama, wanaishona, halafu wanaiweka kule ndani, wanaweka yale maji, wanaweka ile zabibu, yale ile juice ile, yani yale maji wanakamua ile zabibu wanaweka ndani. Sasa wanaenda kule kwenye moto, kule jikoni kule, inatundikwa juu kile kiriba kile, kile kikontainer kile. Sasa ile divai kule ndani inavyoendelea kuchacha, kawaida ikichacha huwa ina gesi, kwa hiyo linatanuka. Jinsi inavyotanuka, jinsi ile divai kule ndani, yani ile yale uchachu ile inavyochachuka, lile linini, lile ngozi linafumuka, kwa sababu limefungwa, halina mahali pa kutolea hewa. Kwa hiyo linatanuka, inafikia mahali imefikia mwisho, haiwezi kutanuka tena. Na ile divai, yale maji hawezi kuendelea kutoa nini, ile gesi au ile chachu. Kwa hiyo yanaishia pale, imefikia kiwango cha mwisho. Ikifika pale wanamwaga yale maji, tayari wamepata sasa kibebeo cha maji. Sasa Yesu akatoa mfano akasema, kile kiriba ambacho kilishatanuka kikafikia mwisho wa kutanuka, sasa ukaweka divai mpya, ukafunga, ukaweka kule kwamba sasa kinaongezeka kutanuka, kinapasuka, hakiwezi kupokea divai mpya kwa sababu kilishapata ya zamani kikafikia mwisho. Kwa ukitaka, akasema hakuna mtu anayeweka divai mpya kwenye kiriba cha zamani, kitapasuka. Ndio akawaambia hakuna mtu anayeweza akaweka kitu kipya kwenye cha zamani kikastahimili. Usipokuwa makini nyakati tunapokwenda hivi na vile Mungu anavyotupeleka kwenye nyakati za wana wa Mungu, Ambazo Biblia inasema ni nyakati za kufunuliwa, kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Mungu anaachilia nguvu kubwa sana kwa watu walio tayari ili wakamdhihirishe kwa viwango vya tofauti. Sasa kwa watu wa mapokeo, vile viriba vya zamani ambao wao kwa mfano wakakuta, kuna siku niwaambieni tu hapa, sio hapa, nazungumza na ninyi kwa mfano. Kuna siku mtaingia kwenye ibada fulani, mhubiri hataweza kuhubiri. Nguvu za Mungu zitashuka, watu wataishia kuabudu, kububujika, mnaondoka. Kwa nini? Hiyo ni divai mpya imeshuka. Sasa divai wale viriba vya zamani wataona ibada leo wamevuruga, ibada imevurugwa, utaratibu haujafuatwa, kanuni za ibada hazikufuatwa. Hivyo ni viriba vya zamani. Sasa ukishindwa kwenda na nyakati za Mungu unaweza ukapata shida, kwa sababu unaweza ukaja kwenye ibada, kile ulichotarajia cha kimapokeo cha liturujia yako siku hiyo hakuna. Mungu kaingilia kati. Mtapata shida wengine. Mcheki mwenzako mwambie kama wa zamani jiunge na wapya mapema. Kama ni wa zamani aangalie tunaenda wapi mapema. Kuna siku mtavurugana. Kwa nini nasema? Yaani kiongozi katukwaza ibada leo, hatukuwa na utaratibu, tumezoea tukija kwenye ibada tunaanza na pambio. Kuna siku utakuja badala ya pambio unakuta watu wamelala, wako kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu. Sasa wewe ambao umezoea Roho wako Mtakatifu anashushwa na pambio, utakaa unang'aa macho, mbona wa kwangu mimi hawajamshusha? Kwa sababu wa kwako analetwa na pambio. Utashangaa kweli. Mnanielewa? Hiyo inaitwa ni viriba vipya. Kwa tunakwenda na mimi ni mpya. Kwa level nayo kuletea ni divai. Cheki mwenzako kumwambia analeta divai mpya. Kama wewe ni kiriba cha zamani utatoka huna kitu. Kama kuna kiriba cha zamani hapa atapata shida kweli na hata nielewa. Sababu sitafuata taratibu za kukuelewesha wewe cha zamani. Kwanza tukikupa hivi vitu utashangaa, hivi imeandikwa wapi? Mambo anayofundisha sijui kapata wapi. Ndio divai mpya zenyewe hizi. Ndio tunazo kwenda nazo siku hizi. Haleluya. Tayari umenielewa? Kama umenielewa sasa unaniruhusu niendelee. Kwa Mungu akaniambia niwaambie hivyo tu. Kama tunako kwenda. Kwa wale wenzangu na mimi walokole wa zamani, msipoangalia mtapata shida. Sawa eh? Mcheki mwenzako mwambie wewe mlokole wa lini? Kama ni wale walokole wa zamani wa kanuni na taratibu watapata shida. Hiki Mungu alinifundisha siku nyingi. Mwaka mmoja aliniambia akasema, mwanangu sikiliza, ninaleta uamsho mkubwa sana ndani ya kanisa langu, lakini uamsho nitaurusha kwenye viriba vipya. Kama viriba vipya vipi? Akaniambia kuna viriba vipya. Nilivyocheki akaniambia viriba vipya, kuna kundi ambalo halijachakachuliwa sana, ambalo halijui mambo mengi sana. Mkienda na hilo mnaleta uamsho mkubwa sana. Kaambia kundi gani? Akaniambia vijana na watoto. Nikastuka. Ni mnaona vijana hapa? Mama pastori, mkishindwa kuwatumia vijana ukataka kutumia haya majamaa mazee. Wazee mara nyingi majukumu kibao. Halafu ni watu yani wana maswali mengi. Mzee ukimwambia aende kushuhudia msikitini, anajua vitu vingi, asema kwanza msikitini kule sheria za serikali, vijana hawaelewi cha sheria wala nikimwambia tunaenda kuhubiri sokoni. Yaani wewe mtie moyo tu anakwenda.